Wakashauriana, wakapanga shauri lao moja, sema bwana ndoto ile inakuja sasa, akifika kitu ni kimoja tu, ni kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanga kumuua Yusufu, sababu tu ndoto ya Yusufu aliyo nayo, sababu tu kibali cha Yusufu kwa baba yake, sababu tu yale maono ya mbali yanayoonekana ya Yusufu ambayo Mungu ameyaweka na kuyawekeza kwake. Yesu asifiwe. Wakapanga shauri lao, shauri baya kabisa, ndugu wa damu, kumuua Yusufu. Biblia yangu ni ajabu sana. Wao wanapopanga kumuua Yusufu hawakujua kwamba wanatengeneza daraja la Yusufu kuifikia ndoto yake. Haleluya! Nasema haleluya. Unajua kuna wakati unaweza ukachukiwa, kuna wakati unaweza ukasema vibaya, kuna wakati wakakunenea vitu vibaya ukaanza kuumia. Oh, usiumie. Unachotakiwa kukiangalia, ndoto yangu iliyoko mbele yangu ni ipi? Hao wanaweza wakawa daraja lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unanielewa, punga tuone mkono namna hii. Kila mtu ana ndoto yake. Biblia yangu inasema Yusufu ndugu zake bila huruma, kaka zake wa kuzaliwa, baba mmoja, wakamvua joho lake, wakakubaliana kabisa, huyu tumuue, tumtupe kwenye birika, tumtupe kwenye shimo. Kaka yake tu mmoja mkubwa, Rubeni, huruma ikaja, akajaribu kumhurumia, lakini wakati anamhurumia sio kwamba kwenye mpango kuwepo, ni huruma ilikuja baadaye. Wakaona baadaye ya kumuua wamtupe tu shimoni. Na kweli tukio lilitendeka, alitupwa shimoni. Tukio lilifanyika, alitupwa shimoni. Bahati nzuri ikatokea wafanyabiashara nao wanapita Waishmaeli. Wazo lingine likaja likaletwa na Yuda ndugu yake kaka, asema baada ya kumtupa, kwa sababu tukimtupa hatufaidi chochote. Haleluya! Wakaona wakimtupa hakuna wanachoambulia. Ni vyema moja tujue biashara imeisha, ameshatupwa na kutupa, afadhali tuambulie na kitu, tupige biashara, tumuuze. Biashara ya utumwa ikafanyika. Haleluya! Wakamuuza Yusufu kwa vipande vya fedha. Wanaomuuza ndugu zake, abakabu zake, abakulu kaka zake, ndio wanaomuuza Yusufu kwa vipande vya fedha. Sababu ni moja tu, inawaumiza ndoto ya Yusufu. Wao wakati wanamuuza, kumbe wanatengeneza daraja la Yusufu kuifikia ndoto yake. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Wakati mwingine umelia, umelia kimakosa. Nasema hivi, kama kuna ndoto unayo baada ya kupokea wokovu, baada ya moja zaifurahia. Kuna dada mmoja tulimshuhudia, kumbe ni kahaba ambaye yani kashindikana. Unajua kashindikana, si unajua mtu akisema ameshindikana eh? Yaani kila namna imefanyika, imeshindikana, imeshafika mwisho. Kahaba, wazazi wameshamzira sababu kahaba. Ashukuriwe Yesu, siku ile akakubali kumpa Yesu maisha yake. Alipokubali kumpa Yesu maisha yake, unajua cha kwanza, si Yesu anaanza kutengeneza. Ulishindikana, tabia ilikuwa mbovu, wazazi wakisema hili jibu watakalokutana nao watajaza wenyewe, lakini adabu ikaanza kuja baada ya Yesu kumtengeneza. Cha kwanza ilikuwa ni kurudi kwa wazazi, ili wazazi wajue kabisa yeye kabadilishwa, sio yule tena. Alikuwa ana adabu, sasa hivi atakuwa na adabu. Alikuwa hayupo nyumbani, akae nyumbani, sasa hivi anarudi, nimeokoka. Mama watoto, hey! Majanga, majanga. Sasa watu wanasema majanga, majanga ya nini tena? Tunazungumza habari za kahaba aliyeshindikana, lakini kumwambia ameokoka, wanaona kuna majanga yameinuka nyumbani.
Sasa watu wanashangaa, majanga tena? Majanga. Kwani kuna nini? Afadhali alivyokuwa kahaba kuliko kuwa mlokole. Yaani mtoto halali ndani, mtoto amekuwa hasara. Yaani unajua nini? Tunapokuwa na watoto kuna hata yako mahesabu, unajua hawa ndio wakunilea, hawa ndio wakunitunza, hawa ndio wakunipa heshima, hawa ndio walinzi wangu. Sasa mtoto ulishahesabu huyu majanga kabla. Kwa sababu gani? Mtoto kama mmefukuzana na nyumbani iko faida. Si hakuna unachokitegemea kwake. Mmeshatimuana. Haruhusiwi hata kukanyaga nyumbani, maana kikanyaga unajua hasara tupu. Lakini kafika Yesu katengenezwa, anarudishwa sasa, karudi nyumbani sasa ili awe faida. Wewe unaona majanga, anaona majanga. Unajua kilichofanyika? Wakasema hivi, kama ulivyokuja, yani kama ulivyokuja, nyuma geuka, nyuma geuka, mbele tembea. Yaani kuanzia leo ufute maishani mwako, huna baba, huna mama. Aheri mwanetu ungebaki ulivyokuwa. Ukatuletea ulokole, ugonjwa. Ulokole ni ugonjwa wa mtoto, ugonjwa. Kwa sababu ni hizi zinaondoka, zinaondoka zote. Hey. Unajua kilichotokea? Yule binti akaondoka, mchungaji mmoja akamchukua akamlea, wazazi wamemkataa. Hey, haleluya! Si kama unanielewa? Wazazi wamemkataa, hawafai tena. Kwa nini? Ametafuta ugonjwa, majanga, eti kuokoka majanga. Haleluya! Yule binti akalelewa, sio kulelewa tu, akasomeshwa. Sio kusoma. Unajua nini? Kwa mtu ambaye anapita mazingira magumu, kuna wengine wanajaliwa hata kusoma, anasoma kwa hasira. Bwana akasoma, neema ya Mungu ikamkuta, akapata na kazi. Sio tu akapata na kazi, akapata na mchumba. Sio akapata na mchumba tu, ziliinuka promotion nyingi. Bahati nzuri mchumba mwenyewe alikuwa mtu mmoja mkubwa, hizi zinatembea. Wazazi maisha ya tabu. Si hebu kama unanielewa, punga mkono namna hii. Nasema haleluya. Mungu ni wa ajabu. Wazazi wake wa kiroho ndio ambao waligeuka ni baba na mama. Walikubali kufanya jambo, wakakubali kupokea mahari, lakini wakasema hivi, kabla ya tendo la harusi kufanyika, tunataka turudi kwa wazazi wako, tuone wataenda kuona majanga tena au wanaona mtu. Nikwambie hivi, acha kulia, ipo siku watakuona wewe wa maana. Come on. Haleluya. Unajua wakati mwingine tumelia machozi chungu mzima mpaka ukatafuta na vidonda vya tumbo, kumbe wenzako wanakutengenezea daraja. Wanakutengenezea daraja. Akaenda kwa wazazi wake, wameenda na mchungaji wake na mama mchungaji, ndio wazazi wake. Sasa bahati nzuri, wakati huo wanaenda, hata haya mazingira haya sasa yametembea sawa sawa, kwa hiyo wameenda na usafiri. Sio yule aliyefukuzwa na kisiketi kimoja rudi nilikotoka. Wanaenda na pochi nayo imetuna. Wako vizuri. Mchungaji yuko vizuri, mama yuko vizuri. Binti sio yule tena chakaramu ambaye alifukuzwa. Wanaona kuna mdada mmoja wa maana, msomi mmoja mzito mzito, afisa mmoja ndo anakuja. Kilichotokea, mimi sikuwepo wakati wameenda, lakini taarifa nilipata, walipofika wazazi wamemsahau mtoto wao, hawamfahamu. Haleluya! Nikwambie hivi, Mungu wetu, Mungu huyu uliyemwamini wewe, anakuwazia mema wakati wote. Sio anakuwazia mema tu, sio anakuwazia mema tu. Viko vitu vingi sana alivyoviweka kwa ajili yako. Mojawapo ya vitu alivyoviweka kwa ajili yako, Ni kukulinda na kukupigania, kukushindia kwa kila jambo. Haleluya. Wakajitambulisha, mimi mchungaji fulani bini fulani, mimi mama mchungaji fulani bini fulani. Sasa huyu mdada hajitambulishi. Kumbe walichofanya, kumbe wakabadilisha na jina. Jina aliyokuwa naitwa akapewa jina lingine. Sasa mimi naitwa fulani. Karibuni. Sasa huyu binti mnamfahamu? Hapana. Umwanao wakamanya. Huyu binti mnamfahamu? Hapana. Hebu jitambulishe binti. Anasema samahani, ikabidi ataje jina. Mimi naitwa fulani bini fulani, ambaye alikuwa chakaramu, malaya aliyekubuu, aliyeshindikana, ambaye Yesu alimuokoa, wazazi wake wakamfukuza. Msishituke, mimi ndo yule binti yenu mliye mfukuza, sababu kaleta majanga. Sasa nimekuja na majanga yangu, nione mtayakubali au mtayakataa. Wewe damu nzito, cha kwanza mama. Wewe naona? Wewe naona? Wewe yaani anaanza kupapasa sasa, naona. Wewe fulani. Wewe fulani. Hali mbaya pale nyumbani. Lakini wanaona kuna kibosi ile mmoja kaja, alafu wasijue kama mtoto wao. Oh. Mwanzoni alilia machozi, lakini yeye amekuta tena wao ndio wanatia huruma. Sio yeye anayetia huruma. Hakamoni. Nikwambie hivi, bado neema yako ipo. Neema yako ipo. Kilichofanyika, wakasema wazazi, tumekuja, huyu ni binti yenu kama mliomfukuza, lakini Mungu amemsaidia, amepata na mchumba, tumepokea na mahari. Lakini tukasema hapana, tuje kwa wazazi, mtamkubali au mtamkataa? Wewe mama fulani, njoo tuone huko kwanza. Kwa hiyo wewe ndio kabisa huyu tabu yenu. Waliompitisha kwenye yale mazingira, waliofanyika adui zake ni ndugu zake. Si kama unanielewa mtu wa Mungu? Ni ndugu zake. Kugeuzwa kwa shauri la adui zake. Siku zote adui hawezi kukuwazia vyema. Siku zote adui hawezi wewe kuwa na mipango mizuri kwa ajili yako. Siku zote adui vikao anavyokaa ni kutengeneza uharibifu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi mimi nakumbuka, si kama mchungaji wenu mimi nimetoka naye mbali. Wakati anafika Kyela,